I say. Haya ndio mambo tunayotaka. Umeona mabarabara sasa hivi unaenda sehemu yoyote unayotaka. Ukitaka kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma unatumia siku mbili au siku moja ushafika, sio kama zamani. Eh?
Subiri nikwambie mme wangu. Si unakumbuka yule mwanangu wa pili nilivyoenda kujifungua? Hamna cha kutoa hela, hamna cha kutoa nini? Ni bure tu. Haya, wanetu wanasoma bure.
Sawa kweli.
Yaani nakwambia mimi huyu rais kula yangu kachukua baba huyu.
Sisi sasa hivi tunagharamikia uniform tu.
Acha. Yaani huyu ndo rais.
Sasa mke wangu, sikia. Hebu niwekee maji kwanza niende msalani mara moja.
Hapo tu unapobudiki.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili. Niwaombe tena kwa mara nyingine tusimame tumpokee. Ila vigelegele
Sasa mzee ndo anaenda kupanda jukwani kuhutubia.
vigelegele kina mama. Hivyo vigelegele vizuri.
Jamani. Kulikoni? Mbona tumeanza vizuri tunamaliza vibaya?
Ah, mambo mengine na sio bwana. Ah.
Haya, kuliko.
Sasa mambo yako unacheka cheka mke wangu ni nini hiyo?
Ulitaka nilie sasa? Haya, kulikoni mume wangu?
Unajua nini mke wangu hicho nikuta humu ndani? Rais akipanda jukwani si unajuaga?
Najuaga nini na wewe?
Ina maana mke wangu hiyo shule umesahau tena toka umalize enzi hizo.
Haya, nikumbushe.
Rais akipanda jukwani anabidi akaribishwe na nyimbo takatifu, nyimbo ya taifa la nchi hiyo.
Tuliongea hapo tukamsifia baba mchapa kazi, baba ana maendeleo, mwakani lazima apite. Wewe.
Sasa mke wangu ndio hivyo bwana, mke wangu alipopanda jukwani rais, kwa sheria za nchi unajua inatakiwa ifanya, kuna nini kinachoendelea hapo?
Si anaongea, anaanza kuongea, tunamsikiliza sera zake, baba anatema ubuyu.
Wewe mwanamke ndio maana ulifeli civics. Wewe ndio maana ulifeli civics. Kabla hajaanza kuongea tunabidi tuimbe wimbo wa taifa ili kuitukuza nchi yetu.
Mambo ya shule tena.
Hivyo mke wangu ikawa ina jinsi tena, ikabidi nimejisaidia huku nimesimama kwa kutii wimbo wa taifa mke wangu.
Mama yangu.
Mke wangu. Sasa unacheka nini mke wangu? Unacheka nini?
Jamani.
Kwa mimi kujisaidia kwa nimesimama ndo unacheka? Wanawake wa sasa hivi hawa. Ndio wanawake wa sasa hivi hawa.
Mimi hata usingesimama wala kuchuchumaa.
Mama yangu leo ndio nimeamini mke wangu unipendi. Nimeamini unipendi bwana.
Yaani nyewe kaka wa kirangi na nyewe baba wa kirangi mnataka tupendane mapenzi ya kizamani.
Nisikilize, nimeamini leo unipendi. Kwa hiyo mimi kuimba wimbo wa taifa nimesimama na nimejisaidia huku nimesimama, wewe unaona kama furaha kwako.
Wewe ulitaka nifanyaje mimi? Haya, ulitaka nifanyaje?
Kwa hiyo kujisaidia huku nimesimama unaona furaha mke wangu.
Kazi ninayo jamani, hii acheni.
Mke wangu, sasa kinachofuata hapa, naomba kaniandalie chai tuende kazi, sina cha kuongea na wewe sasa hivi. Na mkataba na utoa leo, hamna kula humu ndani mwezi mzima.
Usijali, watoto wako nitakuletea huko kazini kwako, hata usinisumbue mimi. Mwezi mzima kila siku kelele kelele, na ukome na leo.
Mwenye nyumba alishasema leo humu ndani hamna kula.
Usijali, hao wanako nitakuletea kazini, nitarudi zangu kwetu, sikufukuzwa kwetu. Ala.
Sawa, wewe si ndio unatafutaga sawa.
Yaani wanaume wa kirangi ni wanaongea. Tunakula mpaka vyakula vinalala.
Mke wangu siasa ndio inasababisha nianze kuondoka kwa nyumba.
Usinisumbue mara si ni kweli mimi nilikuomba uingie na hiyo redio. Nilikuomba uingie na hiyo redio ndani. Ni kielele chako mwenyewe jamani.
Basi na wewe yaishe.
Yaishe nini? Ulipokuwa unanianza na bora amekukomesha leo.
Ah.
Na naenda nayo kazini uone kama hujafanya kazi umefukuzwa. Unaimba Mungu ibariki tu huko.